Wakati mwingine tena tushirikishana neno la Mungu kwa kifupi. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia. Maadamu tuko hai tunaishi, basi ni wakati pia wa kuangalia maandiko na kuyajua mapenzi yako. Mjalie kila mmoja aliye msikilizaji wangu kuweza kufuatilia na kuona lile ambalo Roho Mtakatifu unataka kutufundisha kwa kifupi, na iwe kwa utukufu wako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Ujumbe wetu ambao nataka tuuangalie kwa kifupi unasema wala usikate tamaa. Wala usikate tamaa. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 18 na mstari ule wa kwanza, maneno ya Yesu maandiko yanasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Katika maisha yetu wanadamu huwa tunafika mahali tunakata tamaa. Tunakata tamaa katika mambo mengi. Kukata tamaa ni kufa moyo katika jambo fulani ambalo ulikuwa unalifanya. Sasa inafika mahali imeshindikana, umechoka, sasa umekufa moyo, umekufa moyo, wala huna haja tena kuendelea na lile jambo tena. Basi umesha give up, umekufa moyo. Ni jambo baya sana, jambo baya sana, kwa sababu inawapelekea wengine hata kukata tamaa kuishi. Mtu anakata tamaa hata kuishi, kwamba haoni tena maana wala sababu kuendelea kuishi tena, na ndipo wengine wanapochukua hatua kama za kujiua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa maneno yake mwenyewe akasema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Neno hili limekuja kwa sababu Mungu anajua kwamba wanadamu huwa wanapitia katika mazingira magumu yanayowafanya wakati mwingine waweze kukata tamaa katika maisha yao kwa sababu ya mambo ambayo tunakabiliana nayo siku zote. Kukata tamaa kupo, lakini ukiangalia mara nyingi kukata tamaa kupo na kunatokea zaidi sana hata kufikia mahali mtu anapata madhara kwa sababu ya kutegemea vitu au kuwatumainia watu. Tatizo linaanzia hapo. Aidha mtu atakuja anajitumainia mwenyewe, anajitegemea mwenyewe kwa fedha zake, kwa ufahamu wake, akili zake, anawategemea watu fulani wamsaidie, anawategemea wanadamu. Sasa hao nao wanakuwa na mipaka. Wanadamu wanakuwa na mipaka. Inafika mahali wao nao wana changamoto zao, wao nao wana matatizo yao. Kwa hiyo inashindikana jambo lile ambalo alikuwa analitegemea kwamba litamsaidia, nafika mahali ule msaada aliokuwa anausubiria unakuwa haupo, au wao nao wamemwacha mahali njiani. Tatizo linakuwa ni kubwa, mtu inafika mahali anakata tamaa kabisa ya kuishi. Katika maandiko, kitabu kile cha Isaya sura ile 43 na mstari ule wa pili mpaka wa tatu, Biblia inazungumza juu ya msaada wa Mungu ambao upo kwa ajili yetu wanadamu. Isaya 43 mstari wa pili mpaka wa tatu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito hayatakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Mungu yuko tayari kutoa msaada kama jinsi ambavyo aeleza hapa kwamba ametoa Misri. Anaweza kutoa chochote kile ambacho kinahitajika ili kutuwezesha wanadamu katika mambo ambayo hatuwezi. Jambo la msingi la kufahamu ni kwamba wanadamu jinsi tulivyoumbwa, yako mambo hatuwezi, yanakuwa nje ya uwezo wetu, yanakuwa nje ya ufahamu wetu na akili zetu. Na kwa sababu hiyo Mungu ametuumba kwa namna ambayo bado maisha yetu yatategemea sana msaada wake. Ndio maana anasema ikiwa itatokea mtu atapita katika maji mengi, Mungu atakuwepo kwa ajili ya kumsaidia.
Katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mungu anaweza jinsi ambavyo mambo haya makubwa mazito ambayo yako nje ya uwezo wa wanadamu, kwamba mwanadamu apite kwenye moto asiungue, asiteketee, katika hali ya kawaida ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini Mungu anasema yeye ana uwezo kusaidia hata katika mazingira hayo. Ndio maana ikiwa tutakuwa tumepita, ni kama tuko katika moto, tunajua jinsi ambavyo hatuna uwezo juu ya moto. Katika akili za kawaida za kibinadamu, mtu anakata tamaa, mtu atavunjika moyo, ataona kwamba amefikia mwisho wa kila kitu. Nakwambia bado yuko Mungu ambaye amesema anaweza kumsaidia mtu hata ajapopita katika mambo ambayo yanafanana na moto. Ni kama unateketea kabisa, ni kama mwisho wa maisha yako umefika, ni kama umezama katika maji. Mungu anasema ana uwezo kuwa pamoja na mtu wa namna hiyo na akamsaidia. Ndipo Yesu aliposema wala usikate tamaa. Katika mstari ule pale kitabu cha Luka, kuna maneno mengine ambayo yanaendelea pale mbele, Yesu akiwa anatoa mfano. Tuanzie sasa Luka ile 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7, tuweze kuona ule mfano ambao Yesu aliutoa. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani. Kadhi ni hakimu, mwamuzi, hakimu. Kwa hiyo kulikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Mungu ana uwezo wa kutusaidia. Sasa tatizo linakuja ambapo watu wengine wanamkatia tamaa hata Mungu. Ni heri ukawakatia wanadamu tamaa, lakini usimkatie tamaa Mungu. Wanadamu wana mipaka, wanadamu wana ukomo, lakini Mungu hana ukomo. Mungu hana mipaka. Mungu anaweza kumsaidia mtu katika hatua yoyote, hata kama kwa akili za kibinadamu hatua hiyo ni mahali ambapo inaonekana jambo hili limeshafikia mwisho, jambo hili halina ufumbuzi tena kibinadamu. Hata hapo Mungu anaweza kukuchomoa, Mungu anaweza kukunusuru hata katika hatua hiyo. Utakumbuka habari ile ya Daniel, jinsi ambavyo Daniel alihukumiwa, na katika hukumu ambayo Daniel alihukumiwa, alihukumiwa ya kwamba akatupwa katika tundu la simba wenye njaa kali. Alihukumiwa kufa, lakini kifo kile ilikuwa ni kifo ambacho anatakiwa aende akatafunwe na simba wenye njaa. Daniel alikuwa mcha Mungu, mtu ambaye alikuwa anamwomba Mungu na kumtumainia Mungu. Yeye hakukata tamaa, akajua bado hata kama atatupwa katika tundu la simba wenye njaa, Mungu wake anayemtumainia, Mungu wake ambaye alikuwa anamwabudu, alikuwa anajua kwamba hata hapo anaweza kumsaidia. Na ndivyo ilivyokuwa. Wakamchukua Daniel wakamtupa katika tundu la simba kutokana na hukumu iliyokuwa imepitishwa na mfalme pale katika lile tundu la simba. Maana baada ya kuwa ametumbukizwa hivyo, wakawa wamefunika pale, akagonga muhuri pale katika ule mlango au kile kifuniko cha shimo lile, kwamba halitabadilika neno kama ilivyoamuliwa na kuhukumiwa kwamba Daniel imempasa kufa kwa kutafunwa na simba, itabaki hivyo. Lakini je, ilikuwa hivyo? Matokeo yalikuwa la. Yule Daniel ambaye alikuwa amekusudia kwamba atatafunwa na simba, Mungu aliingilia kati Hata katika hatua hiyo ya wanadamu kuhukumu kwamba afe, tena afe kwa kutafunwa na simba namna hiyo, na akatupwa katikati ya tundu la simba, Mungu aliingilia kati. Ukisoma katika kitabu cha Daniel sura ile ya 6 utaona habari hii ambayo inaonyesha kabisa jinsi ambavyo hatupaswi kukata tamaa katika eneo lolote lile, lakini tumwangalie Mungu, tumtumainie Mungu. Daniel sura ya 6 mstari wa 20 kwanza, alafu mstari wa 23. Mstari wa 20, mstari wa 16 mpaka 17 kwanza. Daniel sura 6 mstari wa 16 mpaka 17, alafu tuangalie 20 mpaka 23. Maandiko hapa anasema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Daniel. Mstari sasa wa 20 mpaka 23. Mfalme sasa ameondoka baada ya kuwa ametumbukizwa Danieli katika shimo, ameondoka, amerudi siku ya pili kuja kukagua kwamba kitu gani kinaendelea. Mstari 20 mpaka 23. Na alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweze kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafunga makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala hana dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Ndugu yangu, nasema usikate tamaa. Mtumaini Mungu. Mtumaini Yesu Kristo. Yeye yu hai na habadiliki, jana na leo na hata milele. Jinsi vile aliwasaidia watu wengine, hata leo bado ni Mungu anayewasaidia wamchao. Nimeona watu wengi ambao walikuwa wamekata tamaa, lakini walipoliitia jina la Bwana katika magonjwa yao, tena magonjwa ambayo hayaponyeki, kansa, watu wamepona kansa. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Nimeona watu walikuwa wamekata tamaa ya kuishi, ni kama kifo kabisa, mauti iko wazi dhahiri, kwa sababu ya magonjwa ambayo umeugua, umekata tamaa namna hiyo. Lakini lilipoitiwa jina la Yesu, watu wale wale ambao walikuwa wanalia, wanahuzunika, wanaomboleza, Mungu aligeuza huzuni zao kuwa furaha. Wakafurahi tena, wakawa na matumaini tena, wakawa na afya, wakawa na uzima, na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Nikutie moyo wewe ambaye unapitia katika mambo magumu, huenda umekata tamaa kwa sababu ya mambo yanayokukabili kwenye ndoa yako, kwenye kazi zako. Sijasahau jinsi ambavyo mimi mwenyewe ilifika mahali zamani nilipokuwa kijana nilikata tamaa. Nilikata tamaa katika maisha. Maana nakumbuka niliajiriwa wakati ule ndio nchi imetoka katika vita na Idi Amin. Hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya. Ile kazi niliyopata mshahara ulikuwa ni mdogo hautoshi. Nikakata tamaa. Nikaazimia kurudi tena kijijini. Lakini dada yangu alinitia moyo kwamba huu ni mwanzo tu, endelea, mambo huwa yanaenda yanabadilika. Kweli mambo yalikwenda yakabadilika na yamebadilika moja kwa moja. Hakuna kukata tamaa. Tunakata tamaa kwa sababu tunajitumainia wenyewe, tunawatumainia wanadamu. Unatumainia fedha, unatumainia wataalamu, madaktari na watu wengine walio wanadamu ambao ni watu wenye mipaka kutokana na asili ya maisha ya wanadamu yalivyo. Yuko Mungu asiyekuwa na mipaka.
Yuko Mungu ambaye anasema hakuna neno lililo gumu asiloliweza. Yuko Mungu, yuko Yesu ambaye amesema kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Hata leo ukimgeukia, ukitafuta msaada kwake katika mambo ambayo umekata tamaa, yeye aweza kukurudishia tena tumaini na tena aweza kukuponya. Bwana aurudishe na kurejesha tena moyo wako katika kumtegemea na kumtumaini Mungu, na tena ujue upo msaada utokao kwa Bwana. Mungu akubariki sana kwa neno lifupi ambalo tumekuwa nalo siku ya leo. Ubarikiwe na Bwana. Amen.